Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Back to it, ikiwa ni Jumatatu nyingine tena tunakutana hapa kupitia SamMisago TV kwa ajili ya kuenjoy yale mastori ya mastaa ambao tunawapenda na kuwafuatilia pia. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia umeturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni hapo pia, ili kila taarifa mpya ambayo tunaweka hapa YouTube basi iwe na kufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. H Baba hajaacha drama ambazo alikuwa akizifanya kwenye mitandao za kijamii siku kadhaa zilizopita, na ameendelea kufanya hivyo kwa sababu sasa hivi pia ameamua kudeal na Zuchu peke yake. Ameunfollow watu wote kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameweka profile picture ya wimbo wake mpya Toby, na ambao ndo anaopromote sana sasa hivi, lakini ameweka post zinazomhusu Zuchu. Ya kwanza ameweka post ya Zuchu akiwa kwenye performance ya show ambayo alifanya Mlimani City Februari 14 kwenye usiku wa mahaba ndi ndi ndi, ambapo ameweka kipande cha Mwambieni alidhani ameniadhiri, ndio kipande ambapo H Baba amekipost kwenye ukurasa wake wa Instagram na amekisindikiza na caption ambayo inasomeka hivyo hivyo. Ameandika alidhani ameniadhiri, alafu akamtagi Zuchu. Lakini H Baba hakuishia hapo. H Baba amepost video clip ya Zuchu sasa hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram na ameisindikiza na maneno mengi sana. Inasomeka hivi: kiukweli upande wa kucheza umetisha, kuimba ndo usiseme, unajua sana Zuchu, umecheza kama wimbo wangu wa Tobina vile, nimekubali mtoto unanyonga taratibu mpaka raha walai. Upande wa kucheza nitakuongezea ujuzi, utishe dunia nzima, unajua sana, nimekuvulia kofia, shabiki yako namba 1 H Dangote. Hiki ndicho ambacho amekishare kwenye ukurasa wake wa Instagram muda huu hapa H Baba, na ameweza kushare video clip hii hapa ya Zuchu wakati akiwa location kipindi anashuti Mwambieni, na uliona hiki ni kipande pia ambacho Zuchu aliweza kukishare kwenye ukurasa wake wa Instagram, na H Baba anaendelea kuonyesha namna ambavyo yeye pia yuko upande wa WCB kwa style hii hapa. Lakini yeye na Harmonize pia alionekana kama wako sawa hivi. Lakini kwa nini anaendelea kufanya hivi? Hilo ndo swali ambalo mashabiki wengi wanajiuliza. Wewe pia una nafasi kuniambia hapa kwenye uwanja wa comment kwa hiki anachokifanya H Baba, faida ni kwa nani? Faida ni kwake, anamkomoa Harmonize kwa sababu ni mwanafamilia wa Konde Gang, au unaionaje? Wewe niandikie hapa kwenye uwanja wa comment maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho anakifanya H Baba sasa hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mimi nitaicheck. Asante kwa DSTV, Wasafi Bet na Samsung kwa kusimamia huu mchongo. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba 1 cha habari. Hiko ndicho ambacho anakifanya H Baba kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Una maoni gani?
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.